Na mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali kilichotuwezesha wote kwa hapa leo, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa anayoendelea kuwa nayo juu yetu, na ahadi yangu ni ile ile, hatutamwangusha, tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ya nchi hii inaacha alama wakati huu wa utawala wake wa serikali ya awamu ya sita. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa miongozo mingi ambayo amekuwa akinipa. Mamangu experience yake na yeye inanifaa mpaka mimi sasa. Kwa kweli namshukuru sana, najifunza mengi kutoka kwake na naamini naiva zaidi. Niwashukuru watendaji wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakiongozwa na Katibu Mkuu ndugu yangu Saidi Yakubu na Naibu Katibu Mkuu ndugu yangu Nicholas Mkapa na watendaji wote kwa ushirikiano mkubwa wanaotupa. Lakini nishukuru sana familia yangu, mapenzi ni mengi kwa kweli, na wananchi wenzangu wa Muheza kwa kuendelea kuniunga mkono na kuniongoza na kunipa ushirikiano wa hali na mali. Nyinyi ni vyuma kweli kweli, na Muheza inarudi kwenye ramani vizuri kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Ndugu zangu, nichukue fursa hii pia Mheshimiwa Mwenyekiti kuzipongeza timu zetu. Kwanza kabisa niipongeze timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamekuwa washindi wa pili, na niseme tu kikanuni, kwa sababu Yanga hawakufungwa kwenye hizi mechi mbili za fainali, walishindwa tu kuchukua ubingwa kwa sababu ya kanuni. Kwa hiyo tunakubaliana na wamefanya vizuri sana, wameelekea sifa kubwa nchi, na hata zile fedha ambazo mama alikuwa anatoa Mheshimiwa Rais pamoja na ndege zimeonekana matunda yake. Hongereni sana Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia niipongeze klabu ya Simba kwa kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa wa Afrika. Robo fainali ya ligi ya mabingwa wa Afrika sio nafasi ndogo, na Simba imekuwa ikirudia mara kwa mara kiasi kwamba lengo sasa hivi ni kuivuka, na naamini mkijipanga vizuri mwaka msimu huu unaokuja pengine tunaweza kuona maajabu. Lakini pia niwapongeze kwa outstanding performance consistently kwa miaka mitano iliyopita iliyosababisha mpate nafasi ya kushiriki Super League. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii Super League ni ligi ya vilabu vya Afrika ambayo inahusisha timu 8. Tuna nchi 50 na kitu kwenye bara hili, lakini vilabu ni 8 tu vilivyopata nafasi ya kushiriki. Vile vilabu ambavyo performance zao zinaonekana zina mashiko kweli kweli na vigezo vingine vingi ambavyo wameviweka, klabu ya Simba amevifikia. Ni matumaini yangu kama timu ya Yanga na yenyewe itaendelea na performance iliyoifanya mwaka huu, basi pengine tutakuwa na timu mbili kwa mujibu wa katibu mkuu wa Shirikisho la Soka la Afrika wakati naongea naye kwamba kuna vigezo tu klabu ya Yanga inatakiwa ivifikie na tutaweza kuwa na timu mbili. Kwa hiyo kila la heri pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujibu hoja kadhaa ambazo zimetangulizwa na waheshimiwa wabunge kabla Mheshimiwa Waziri hajaja kuhitimisha hoja yake. Kwanza nikubaliane na hoja ya Profesa Kitila Mkumbo kwamba utamaduni ni mtindo wa maisha, ni zile kawaida za watu, namna tunavyoishi, kwamba matatizo mengi ambayo tunayo yangeweza kuwa yameondoka kama tungeyajengea tu, tungeyatengenezea utamaduni na kuusimamia ukatekelezwa. Hilo nakubaliana naye. Sasa sisi tuna mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo yamesemwa ni kuhusiana na taasisi zetu kushindwa kufikisha yale malengo ya maduhuli ambayo tulikuwa tumepanga kwamba watayakusanya. Sasa nataka kutoa, kwa sababu ya muda, nitoe mfano wa taasisi yetu moja tu, COSOTA. COSOTA tulikuwa tumekubaliana kwamba itakusanya jumla ya shilingi bilioni 1.35 mwaka jana, lakini walishindwa kufikisha na sababu zipo wazi. Lakini sababu moja ni kwamba mazingira na sheria ambazo zilikuwa zimetumika kuweka matazamio yale wakati ule yalikuja kubadilika hapo katikati na yakawafanya wacheze chini ya kiwango kidogo.
Kwa mfano mabadiliko ya sheria ya hakimiliki na hakishiriki ya mwaka 2022 ambayo yalikuwa yanatuelekeza kwamba tutaanza kukusanya zile kodi kwenye blank tap devices ambayo haijaanza mpaka sasa hivi, lakini yenyewe tulijumuisha kwenye makusanyo yao. Lakini pia vile vile elimu kwa wale ambao wanatakiwa kulipa ile mirabaha na ushirikiano mdogo ambao tunaupata. Lakini hilo tunalishughulikia ndugu zangu wa Bunge na hasa wanakamati ambao walilileta. Na miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya hivi karibuni kwa maelekezo ya waziri, nimewaomba COSOTA wanipe majina na idadi ya fedha wanazodai kutoka kwa wale wadaiwa wao sugu, na wamefanya hivyo. Sasa mimi nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoa salamu kwa wale ambao ni wadaiwa sugu wa COSOTA. Kama wanaona kwamba kutumia kazi za sanaa ni halali yao bila kulipa hawa wasanii waliozifanya kazi hizi, wajiandae. Bunge hili litakapokwisha, mimi kwa maelekezo ya waziri nitakwenda mwenyewe mtaani kuhakikisha kwamba tunazifungia sehemu hizi na hazifanyi shughuli zinazozifanya za kutumia kazi za sanaa za nchi hii bila kuwalipa wasanii ambao wametoa machozi, jasho na damu katika kuzitengeneza. Kwa hivyo ni hakikishie kamati kwamba hili tutalifanya, na mimi kama msanii sitakaa hapa nione kwamba wasanii wengine wanadhulumiwa na haki zao hazipatikani kwa sababu tu ya matakwa ya watu kutaka kutotoa ushirikiano. Hilo ni moja. La pili lilikuwa hoja ya ndugu yangu Mheshimiwa Sanga kuhusiana na CSR za kampuni yanayotekeleza miradi mikubwa nchini yatusaidie kutengeneza miundombinu ya michezo kwenye nchi hii. Huu mpango Sanga sijui umeupata wapi, lakini ni kweli kwamba sisi tulikuwa nao tayari. Sijui ndege gani kimekuibia. Sisi tuna wizara ina maelekezo ya kujenga stadiums mbili, Arusha na Dodoma, na miongoni mwa vyanzo vya mapato ni CSR za miradi mikubwa katika sekta ya fedha, nishati na madini. Sasa tayari wizara imeshaanza kufanya mawasiliano na wizara husika nilizozitaja hapo, na nikuhakikishie mawasiliano yanaendelea vizuri na tutalifikia lengo hiyo. Njia nyingine ambayo tumeipanga ni kuhimiza corporate social investment, wawekezaji wafanye uwekezaji wa kijamii ambapo unaweza kujenga viwanja ukavipa jina la kampuni yako na kadhalika. Hilo nalo tunalifanyia kazi na nikuhakikishie tuko katika hatua nzuri na hili tutafanikiwa. Kazi tuliyopewa ni kujenga viwanja na hizi arena, na Mheshimiwa Sanga, hizi fedha tutazipata na arena na stadium zitajengwa katika nchi hii kama ambavyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais yametoka. Lingine ni mgao wa mapato wa viingilio. Hili ningetaka kulijibia. Hili ni swala la kisheria na kikanuni, ndugu yangu Sanga, na kitu ambacho hakiwezi kubadilika ni ile asilimia 18 ya VAT na asilimia 3 ambayo inakwenda kwa BMT. Haya mengine ni ya kikanuni ambayo TFF inakaa na wadau wake ambao ni vilabu kila kabla ya ligi kuanza, kabla ya msimu kuanza, na wanakubaliana. Sasa kwa maoni yako na maoni ya wabunge wengine wengi ambao walishatoa kuhusiana na jambo hili, sisi tutaielekeza TFF wakati inakaa na wadau wake ambao ni vilabu kabla ya msimu ujao kuanza, waangalie haya makato kuona namna ambavyo wanaweza wakawapunguzia vilabu vyetu mzigo. Kweli mimi nafahamu kwa sababu ya kuwa mtu wa mpira humu ndani ndani, namna vilabu vinavyoingia gharama kubwa za kuendeshwa na namna ambavyo vinapata wakati mgumu hata kufikia wakati mwingine kufika kituo kingine kwa ajili ya kucheza mechi zao. Kwa hiyo tutafanya kazi tunavyoweza, TFF waliangalie wasiwape mzigo vilabu vyetu, na yale ambayo yanaweza kuongereka yakabadilika yatabadilika, tuachie sisi. Lile la shule za michezo ulisema mawaziri wawili wamepita, nikuhakikishie Waziri Daktari Balozi Pindi Hazara Chana anaenda kufanya miundombinu ile kwenye shule zetu za michezo, hilo halitashindikana. Na hivi ninavyokuambia tenda itatangazwa hivi karibuni, marekebisho kwenye viwanja vyetu vya michezo na ujenzi wa viwanja vipya vya michezo kwenye zile shule zetu 56 utaanza. Kwa hiyo kama lilishindikana huko, sasa hivi halishindikani. Kaa utulie uone mziki ndugu yangu. Dada yangu Hadija Keisha alizungumzia kuhusiana na tuzo hili, na lenyewe nililiombea ruhusa kabisa maalum kwa Mheshimiwa Waziri Ya kwamba Mheshimiwa Waziri, hili la tuzo niachie mimi na nimeshakabidhiwa, tutakapomaliza bunge hili la bajeti naanza kushughulika nalo kwa ajili ya tuzo zinazofuata. Kwa hiyo hili niachie mimi, wala usiwe na wasiwasi nalo, na tutalipatia suluhisho. Tuzo za mwakani ni kuahidi dada yangu zitakuwa za aina yake, zitakuwa za picha tofauti kabisa na ilivyokuwa huko nyuma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nilikuwa na mambo mengine ya kusema, lakini naamini Mheshimiwa Waziri amecapture na atasema wakati wa kuhitimisha hoja yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.